Tawala na nguvu zako, tawala na uweza wako, tawala na neema yako. Wabariki watu wako, wainue watu wako, waponye watu wako, wafungue watu wako kutoka kwenye.
Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Wakati na muda uwe Bwana, tunakuinulia sifa za mioyo yetu tukisema unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Wewe peke yako Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote. Asante kwa upendo wako wa ajabu wa kutukusanya mahali hapa kwa ajili ya jina lako Mungu wa mbinguni. Asante mfalme wa ajabu, maana katikati ya mkutano wewe unaongea. Asante Mungu wa mbinguni, maana wewe unatujua. Asante Mungu wa mbinguni, maana unatujali. Asante Mungu wa mbinguni, maana hautuachi, uko pamoja nasi. E Bwana, tunalibariki na kulitukuza jina lako, tukikushukuru na kukusifu na kukushangilia na kukutukuza kwa matendo ya upendo wako wa ajabu. Uhimidiwe, ubarikiwe. Haleluya. Haleluya. Asante Bwana wa majeshi. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunasimama mbele za uwepo wako e Mungu, hali ya ibada tukikuabudu wewe peke yako na kusema unastahili. Tuko tena mbele zako Baba, wewe unayesema na watoto wako kwa ajili yako na kwa utukufu wako. Nasimama mbele zako Mungu wa mbinguni kwa muda huu maalum wa wewe kusema na mioyo yetu. Maombi yangu ni haya kwako, kwamba neno lako e Mungu likaguse kila moyo wa kila mmoja wetu mahali hapa na kubadilisha maisha yake. Tupe hatua nyingine e Bwana wa majeshi, na tuone uhuru katika uwepo wa Roho wako katika maisha yetu. Asante kwa upendo wa ajabu, tunalibariki na kulihimidi jina lako. Watu wa Mungu tuseme amen, huku tukimshangilia Bwana kwa makofi, kwa vigelegele. Haleluya, haleluya. Yes. Amen. Asante sana watumishi wa Bwana kwa kutuongoza kumsifu na kumtukuza Mungu wetu. Asante kwa kila mmoja aliyoko katika nyumba ya Bwana. Labda tu kwa wale ambao ni wageni, anayesimama mbele yako ni Mchungaji Charles Philip Kimaro. Nampenda huyu Mungu ambaye amenipa nafasi hii nikuhudumie siku hii ya leo. Sitaacha kumshukuru mchungaji wangu kiongozi, mchungaji wetu Philip David, ambaye pia ni makamu askofu wa kanisa letu zuri la TAG jimbo la Arusha Kati. Nikiwashukuru wachungaji wengine wote na wazee wa kanisa, viongozi wa idara, viongozi wote na kila mshirika mwenyeji na wale wageni pia. Itifaki ikiwa imezingatiwa, natoa shukrani zangu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaomba tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8, Yohana Mtakatifu sura ya 8. Kimsingi kuna mistari mingi sana, ila nitasoma michache, lakini hiyo mingine utaenda kusoma kwa wakati wako. Kusudio ni kusoma Yohana sura ile ya 8 mstari wa 31 hadi ule wa 59. Lakini mimi nitasoma mstari wa 31 mpaka ule wa 38. Hayo mengine yatajiri kadiri itakavyokuwa nikiendelea kusema na wewe maneno ya Mungu. Sasa nisome kuanzia wa mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje, mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin, amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni wa uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Kupitia kifungu hiki nilichokisoma na hata maeneo mengine ambayo yapo kwa kufika mpaka mstari ule wa 59, nimepata ujumbe unaosema inahitajika hatua zaidi kuwa huru. Inahitajika hatua zaidi kuwa huru. Mistari nimeshakutajia hapo, lakini kiini chake katika ujumbe huu ni kwamba baada ya kumwamini Yesu tunawajibika kuwa wanafunzi kweli kweli. Hicho ndio kiini cha ujumbe huu. Manake kwamba nikiweza kusema nimemaliza hapa, basi uelewe unaondoka nayo kwenda nayo nyumbani, kwamba baada ya kumwamini Yesu tunawajibika kuwa wanafunzi kweli kweli. Yohana ambaye ndiye mwandishi wa kitabu hiki, yeye ambaye tunajua alikuwa ni wa karibu sana kwa Yesu. Biblia inasema yani yeye alikuwa ni wa kifuani mwake. Kama kuna watu wa siri za Yesu, miongoni mwao ni Yohana. Alimjua na kumpenda Yesu sana. Sasa alipoandika Injili hii, Yohana alikuwa na makusudi kadha wa kadha, lakini mmojawapo katika hayo mawili ni kwamba alitamani watu wajue ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ili wapate uzima wa milele. Wamwamini huyu Yesu na uungu wake wapate uzima wa milele. Lakini pia alikuwa anawaandikia wale walioamini tayari, ili kwamba wakipata changamoto zozote, mambo yanapogeuka katika imani au wakiteswa kutokana na imani, waendelee kumwamini Yesu. Yohana aliandika ili kupingana na watu waliokuwa wanasema maneno tofauti tofauti kuhusu Yesu, ili kwa kuandika kwake ni ili wapate kujua ya kwamba huyu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu anastahili kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Itoshe hapo, ila tuangalie basi kwamba haya maneno yametokea wapi, kwa maana ya kuona ili tuwe huru tunahitaji kuwa na hatua zaidi. Ni kwamba kulikuwa na wakati ambapo watu walikuwa wanaipinga huduma ya Yesu. Niseme tu waziwazi, Wayahudi walikuwa wanaipinga huduma ya Yesu. Inakuwa kama hawamuelewi elewi. Tangu alipoanza huduma, mambo yake yalipokuwa yanasonga mbele, wakawa wanastaajabu yeye anaendelea kupata wanafunzi wengi na matendo mengi yanatendeka. Wanajiuliza, huyu mtu ni nani? Na kwa nini kwa namna moja au nyingine yuko tofauti na wao katika kufundisha? Niseme tu kwa haraka ya kwamba Yesu alisubiri wakati uliotimia ili na yeye aweze kuwa miongoni mwa walimu. Tunajua ya kwamba alianza huduma yake akiwa na miaka 30, si ndio wapendwa? Alikuwa anasubiri tu ili akubalike na yeye aanzishe watu wanafunzi wa naye awe na wanafunzi wanayemfuata nyuma yake. Ndio maana tunaambiwa Yesu ni rabi. Sasa alipokuwa tayari amewapata wanafunzi wake na mambo yanaendelea, akawa ni tofauti na marabi wengine, akawa tofauti na walimu wengine, mambo yake yalikuwa ya tofauti. Sasa ikawa wanamtafuta wamuue. Na kuna neno Yesu alikuwa anaendelea kurudia mara nyingi, akawaambia msipoamini. Kumbuka wanamuinda yeye na huduma yake, lakini akawaambia msipoamini mtakufa na dhambi zenu. Sasa ndio walikuwa wanaendelea kuwachanganya, wanaendelea kuchanganyikiwa kuhusu Yesu. Ukisoma sura ya 7 utakuta mahali Yesu anasema, neno linasema ya kwamba ilifika wakati ndugu na wengine na wanafunzi wake walikuwa wanaenda kwenye sikukuu Yerusalemu. Sasa ikatokea kwamba Yesu hakutaka kwenda nao mara moja, kwa sababu walikuwa wanajua Wayahudi wanamtafuta wamuue. Wanatafuta wafanyaje? Wamuue. Japo Yesu alikuja kwenda. Na akiwa kwenye ile sherehe akainuka akapiga gombo kama kawaida yake. Anasema mwenye kiu afanyaje? Naje kwangu anywe maji. Sasa hayo maji alafu ni ya ajabu tu, kinywa tu mara moja, labda umekunywa glass. Biblia inasema mito ya maji itabubujika. Wewe umekunywa kidogo tu, lakini mito ya maji itafanyaje? Itabubujika. Nisikae sana hapo. Pamoja na hayo mengine, sasa wakaanza kushangaa kwa kuona huyu mtu mbona kuna namna anadai kama yeye ni wa tofauti sana. Mbona anataka kujifananisha na Mungu? Wao kwa namna yao, kwa jinsi wanavyomfahamu huyo Mungu, sio Mungu anayetajwa ovyo ovyo au anayefananishwa na mambo kama hayo. Kuna namna, katika namna fulani tutaenda kuona hapo mbele, walikuwa wanajua kwamba Mungu afananishwi kwa namna hiyo ambayo Yesu anaisema. Sasa kwa kutokujua hivyo, sasa kila wakati walitaka kumuua. Sasa ndipo mahali Yesu akafika mahali sasa akaanza kuambia, baada ya kuwasoma sana, ndo akataka kuambia, maana kila akifanya jambo, kwa sababu moja ya wakati wengine walitumwa wakamshike. Wakakuta anahubiri kama vile mimi ninavyohubiri, kama hapa kwa mfano, kuna watu wanaweza kawa wako ili waje wanikamate kwa namna moja au nyingine, unahubiri namna hii. Lakini wale watu walipofika tu kusikia tu yale mafundisho tofauti na huko na kule, hakuna anaweza kunena kama huyo. Yeye wakabakiwa wameshangaa, watamshikaje? Ikawa haiwezekani. Wakirudi huko wanagombezwa. Lakini Biblia inasema kuna ambao waliamini. Kuna ambao walifanyaje? Waliamini. Sasa Yesu anaongea na Wayahudi walioamini. Wakati mwingine tunasomaga huu mstari tunasomea sana wale ambao hawajafanyaje? Hawajaamini. Lakini hapa anataka kusema na Wayahudi walioamini ya kwamba anasema basi Yesu akawaambia Wayahudi walioamini, Ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kimsingi watu wa Mungu, nataka tufike mahali pa kuona tu ya kwamba kuna jambo la kumwamini Yesu kwanza. Amina. Alafu pia kuna jambo la kuwa mwanafunzi. Leo nataka tuongeze hatua zaidi, kuwa la tatu, kuwa mwanafunzi kweli kweli. Mwambie mwenzako hatua inayotakiwa ni kuwa mwanafunzi kweli kweli. Maana mwanafunzi wa kawaida ni yule tu amekubali kujifunza. Mwanafunzi wa kawaida ni yule aliyekubali kufanyaje jamani? Kujifunza. Lakini mwanafunzi kweli kweli ni yule aliyejitoa kiuwajibikaji kujifunza na kuyafuata au kuishi mafundisho. Naomba nirudie hapo na hapo, kweli Mungu atusaidie wapendwa, kwa sababu tutakuja kuona ya kwamba ni mpango na mapenzi ya Mungu ya kwamba sisi tuwe huru. Sasa katika eneo hili linahitaji wajibu, kama ambavyo tumeona katika kiini cha neno hili kwamba ni wajibu wetu kuwa wanafunzi kweli kweli. Sasa utaona mwanafunzi wa kweli ni yule aliyejitoa katika kuwajibika kujifunza na kuishi mafundisho. Sio tu kujifunza, kuyachukua yale mafundisho na kuyaishi. Kama ambavyo nimesema, ni mapenzi ya Mungu na ni mpango wa Mungu tuwe huru kweli kweli. Sio mpango wa Mungu tukae katika vifungo hali tukiwa tumemwamini. Sio mpango wa Mungu tupate mateso ya aina yoyote. Na nikwambie, ili tuweze kukaa vizuri katika hilo, ni kwamba hata kama kuna mambo yanayokuja yanayochanganya, hata kama ni mambo yanayokuja yanayoogopesha au yanatisha, ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu utakuwa uko huru. Ni mpango wa Mungu ya kwamba hayo mambo yakija hayawi juu yako, bali yanakuwa chini yako, unaweza kuyatawala. Haleluya! Huo ndio mpango wa Mungu. Ni kweli mambo yapo ya kuchanganya hivi na vile, lakini mpango wa Mungu anataka ya kwamba hayo yakija haukimbii, bali unayakimbiza. Amen. Ni mpango wa Mungu sisi tuwe huru. Sasa ndio hapo tunapokuja kuona ya kwamba kwa nini wakati mwingine tunaweza tusiwe huru. Hitaji kubwa ni sisi tunatakiwa kuongeza hatua zaidi. Na hapo nimesema hatua zaidi kwa makusudi, kwa sababu hatua, jamani, nikienda hivi, hii ni hatua, si ndio? Si nilikuwa hapa eh? Hivi na nikienda hivi sio hatua eh? Maana kama ni mtu ananiangalia vizuri, anaweza akasema yule anayehubiri alienda hatua moja mbele, si ndio? Lakini nikiwa hapa hapa nikienda hivi, ina maana yule mtu mwingine atasema amerudi hatua moja. Lakini kama sisi ni Waswahili wazuri, tusipochanganya na lugha zetu, nikisema hatua zaidi ni kwenda mbele au kwenda nyuma. Sasa jambo ndilo hili, tunapaswa kuwa na hatua zaidi. Sasa hiyo hatua zaidi ili tuwe huru, ndipo pale idai la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo linasema ya kwamba ili tuwe wanafunzi kweli kweli, jambo la muhimu ni kudumu katika neno. Kudumu katika neno, kushikilia neno. Na hapo ni wajibu, kumbuka ni wajibu. Kumbuka ni yule ambaye anawajibika kuwa mwanafunzi kweli kweli. Maana yake ameamua, amekusudia kulishika neno. Na hii kushika neno ni ile hali ya kuliamini neno, kulikubali neno, kulitii neno Na kuliweka kazini. Hapo ndipo unapodumu katika neno, na hapo ndipo kuna hatua. Ni kweli umeamini, lakini sasa chukua hatua zaidi ya kukaa ndani ya neno, ya kushika neno. Iko sababu ya wewe kuendelea kulishika hilo neno na kuendelea katika hilo neno, maana kadiri utakavyoendelea kukaa katika hilo neno, hilo neno itakupa kweli, hilo neno litakupa ufahamu, hilo neno litakupa maarifa, hilo neno litakupa hekima, ambapo utakapokabiliana na jambo lolote, maarifa ya Mungu yataibuka. Lile jambo kama ni tatizo, hakika yake utapambana na litakuwa ni jibu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwajibike kukaa katika neno. Hilo neno litatuweka huru, na ndio makusudi ya Mungu. Na hapa ndio nataka nikwambie wapendwa, kuna watu wamegundua ya kwamba walioamini ni wavivu, lakini sio wewe. Hawataki kukaa ndani ya neno, hawataki kulielewa neno, hawataki kulikubali neno, hawataki kulitii neno, hawataki kuliishi neno. Sasa wao kwa ujanja wao, kwa sababu wanajua saikolojia ya wanadamu na mahitaji yao, kuna vitu wanatohoa kwenye neno la Mungu, alafu kwalo wanawaambia watu njoo utakuwa huru. Oh, rabo shentere sakabo. Nataka niseme kweli ya Bwana. Hakuna uhuru wa kweli ambao unaweza kuupata mbali na kweli ya Mungu. Haijalishi ujanja ujanja, hata wachawi wana ujanja ujanja. Siko kuwasema watu wanatumia uchawi, la hasha, lakini tuangalie, kwa sababu katika ufahamu wangu inaniambia ya kwamba wakati Musa anapotaka kwenda kuwatoa wana wa Israeli, alipomtanguliza ndugu yake Haruni, walipoenda kwa Farao na ile amini, wakiwa na ile fimbo, ilitokea wakati Mungu yani ikawa ni maelekezo ya kimungu atupe fimbo, aiweke fimbo chini, si ndio? Fimbo ya Musa alifanyaje? Wachawi na waganga walifanyaje? Ikawaje? Kwani huo sio muujiza? Sio muujiza? Sio muujiza? Kwa hiyo mchawi anidanganye? Anidanganye kwa sababu naye kafanya nyoka. Lakini ukiendelea na neno itafika mahali ile kwamba nyoka yule ambaye alikuwa wa Musa anayetokana na Mungu ndio aliweza kuwameza hao nyoka. Nini maana yangu ya kusema huo mfano? Ni hivi, tusiadaika na vitu ambavyo hayamkini vinaweza vikafanana fanana, alafu vikakuhakikishia uhuru, na wewe ukaenda huko utashangaa unaenda kuwa wateja wa watu kila wakati, unakuwa uombi, unakuwa usomi neno. Wewe kila wakati ukipata shida unakimbia, unakimbia, unakimbia wapi? Bwana anataka uwe huru. Jambo likija unalifukuza badala la yenyewe. Mungu atusaidie wapendwa watu wa Mungu. Na huu ndio wakati Bwana anautaka. Wakati dunia imegubikwa na shida, taabu, dhiki, mateso, ambapo wanajimu watu mbalimbali hawana majawabu, Mungu anakusudia watu wanaijua kweli waweze kusababisha wao wawe huru na kusababisha na watu wengine wawe huru. Sasa mimi nikiwa kukimbilia kule na kukimbilia kule, lini utakuwa huru na lini utawafanya wengine kuwa huru? Na huo sio mpango wa Mungu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie watu wa Mungu. Sasa unajua hapa siwezi kusema sana mambo mengi kwa sababu mimi namshukuru Mungu. Hapa Calvary tunafundishwa kweli ya Mungu. Iko kweli ya Mungu. Jambo nataka kulisema iko hivi wapendwa. Kikubwa ni kwamba hiyo kweli hiyo isikilize, ikubali, iamini, iweke kazini, utawekwa huru. Amen.
Jambo lingine ambalo unataka kujifunza hapa ili uwe mwanafunzi kweli kweli ni kufahamu ya kwamba Yesu pekee ndiye mwenye mamlaka ya kuweka huru. Anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Lakini hapa kuna siri. Hapa kuna siri. Nataka nikwambie na mimi huu ujumbe sio kwamba nakuhubiria wewe mtumishi, wewe peke yako. Umenihubiri na mimi wakati napopata haya nikasema Bwana nisaidie, naamini kwamba sasa ni wakati wangu wa mimi kutoka, kwa sababu kumbe kuna mahali naweza kawa na kwama au nachelewa kwa sababu ya kuto kuzingatia hii kweli ambayo Bwana ameisema, ambapo Mungu sio mwongo, neno lake ni kweli, maana yake linafaa kuaminiwa, linafaa kutumainiwa na kuleta mabadiliko. Kwa nini nasema hivyo? Wakati napoangalia eneo hili la Yesu anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, nikashangaa, nikajaribu kuoanisha. Pale mwanzo anasema hivi, mtaijua kweli na hiyo kweli itafanyaje? Na hapa anasema hivi, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru. Bwana wangu, nilichokipata hapo kikanipa jambo la kunitia moyo nisonge mbele, kwa sababu iko hivi. Kumbe huyu Yesu ambao watu walikuwa hawataki kumuelewa na anaendelea ili wamuelewe, alikuwa anataka awaeleweshe ya kwamba yeye Yesu, yeye Yesu anao ujumbe kutoka mbinguni. Anao ujumbe kutoka wapi? Na yeye ndio huo ujumbe. Sijui kama umepata kitu hapo. Na yeye ndio huo ujumbe. Maana yake huwezi kutenganisha kweli zitokazo kwenye Biblia na Yesu. Na hapo ndio kuko kwenye siri kubwa mpendwa. Ndio maana kuna mambo mengine yanaweza yasitokee, ni kwa sababu ya kuto kuangalia kwa makini. Na hapa Yesu katika mwendo wake alikuwa anatamani hao watu waelewe kitu fulani ambacho kitawasaidia katika maisha yao, maana hiyo kweli ndio itakayowaweka huru. Sasa Yesu alitaka waone ya kwamba sasa kwa habari ya ujumbe anaousema, kwa habari hiyo kweli anayoisema, yeye ni kweli. Yeye ni nani? Sasa yeye Yesu na kweli azisemazo hatenganishi. Moja ya jambo na sifa ya Yesu, kwa nini mambo yanatokea, ni kwamba anachokisema ndicho anachokiishi. Hatofautishi alichokisema na anachokiishi. Na ndio maana mambo yalikuwa yanatokea. Ndio maana mambo yalikuwa yanatokea na uhuru unatoka kwake. Na hapa Yesu alitaka kuonyesha ya kwamba hayo ninayoyasema ili watu wawe huru, yeye ndiye muhusika mwenyewe. Yeye ndiye muhusika mwenyewe. Na nikwambie, hapo mbele tuliona na tutaangalia vizuri katika hilo, kama kuna kitu Yesu alikuwa anakishughulikia, na ndio maana akawa alikuwa akirudia mara nyingi, alikuwa anawaambia hivi, msiponiamini mtakufa na dhambi zenu. Mnanielewa? Yesu alikuwa na ujasiri huu kwamba yeye ndio amekuja na habari za wokovu, alafu yeye ndio mwokozi mwenyewe. Yeye ndio nani? Kwa hiyo yeye anajiweka katika hiyo nafasi ya yeye ndiye aliyekuja pekee na anayeweza, na hakuna mwingine anayeweza kuishughulikia dhambi na matokeo ya dhambi. Amen. Sasa ndipo maana hapa huwezi kumtofautisha Yesu na maneno yake. Hii ina maana ya kwamba sasa wewe uliokubali kukaa katika neno, wewe unayetaka kutembea katika neno, baada ya kulielewa na kuliamini na kulitii, unatakiwa ufanane na hilo neno. Na kama utafanana na hilo neno, litakuletea matokeo ya haraka. Amen. Na hayo matokeo ndio yatakayokupelekea uhuru katika maeneo yote ya maisha yako. Ndio maana Yesu anasema uhuru kweli kweli. Sasa mambo gani yanayetusababisha Tusiwe wanafunzi kweli kweli. Kwa mwanafunzi aliye haraka haraka anaweza akasema hayo hapo juu ndio sababu kama sitayatendea, kama sijawajibika kwayo. Lakini naomba nikwambie jambo moja. Kama kuna kitu kinatuzuia tusiwe wanafunzi kweli kweli ni mtazamo. Sema mtazamo. Jinsi unavyoyaona mambo. Na mtazamo kimsingi unaweza ukawa unajengwa na mambo mengi. Lakini mojawapo ya mambo yanayojenga mtazamo wa mtu, kwa nini mtu anaona mambo kama anavyoyaona? Na hapo ndipo palipo na utofauti wa maisha. Mungu atusaidie, hapo ndipo palipo na utofauti wa nini? Wa maisha. Hapo unaweza tukaulizana maswali kwamba si wote mnaniangalia. Kule nje mnaniangalia upande huu na upande ule. Si wote mnaniangalia. Wewe muulize tu mwenzako unaona nini? Utaona kila mtu ana majibu yake. Si ndio eh? Yaani unatazama nini kulingana na hayo mara nyingi ndio yanayekupa wewe unaona nini. Sasa mambo yanayosaidia au yanayomfanya mtu awe na mtazamo wake, mojawapo ni mazingira. Mazingira yake. Jambo lingine ni utamaduni. Jambo lingine ni imani. Ini kwenye mabano naweza nikasema dini. Mtu huyo anaamini nini? Itamfanya anapokutana na mambo anaona nini? Wakati mwingine kuna mtu anaweza kaona kile ni kifungo. Yule mtu yuko kwenye kifungo. Kumbe yule mtu kwa mtazamo wake yeye anaona yuko huru. Sijui unaelewa eh? Sasa hapo tunatofautiana hapo sasa. Kwa mfano nakuja kwako, mtazamo wangu unanionyesha kwamba huyu ndugu ana shida, na mimi nimekuja na majibu ya shida yake. Kumbe kimtazamo huyo mtu hajajua kama ana shida. Kwa hiyo mimi na msaada wangu ananidharau. Unaanza kupata jambo hapo. Kupitia tulikosoma, Yesu akaanza kudadavua, kuweka mambo vizuri. Alitaka kuwapata hawa watu. Hivi kwa nini nimekuja? Kwa nini wasinikimbilie? Kwa nini wasiniheshimu? Kwa nini wasikubali? Mbona hawa watu wanaendelea hapo hapo? Ndipo alipogundua hawa walioamini. Anawaambia hivi, mtaijua kweli na hiyo kweli itafanyaje? Sasa wakaibuka na hoja. Unasemaje kwamba sisi tutakuwa huru wakati sisi ni wana wa Ibrahimu? Hatujawahi kamwe kuwa mtumwa wa mtu. Sisi tunaona tatizo hapo. Mtazamo unawasababisha wasiendelee kuimeza ile kweli. Kimtazamo wametofautiana. Ndio maana Yesu kuna mahali alisema ya kwamba mimi ni wa juu, ninyi ni wa chini. Kwa hiyo kimtazamo lazima watu wafanyaje? Watofautiane. Lakini kwa kuwa wana idea ya Mungu, kwa sababu wanamjua Mungu, ili wapasa wajue ya kwamba mambo ya juu ndiyo ya kuyashikilia. Lakini wakayang'ang'ania mambo ya chini. Alafu hapa ni cha ajabu, na tutaona ni jinsi gani kwa namna moja au nyingine mtazamo unatusababisha tukose ule msaada. Yesu anawaona watu ni wafungwa, wanateseka, lakini wao wanasema wako huru. Manake hawaruhusu ile kweli iingie ndani yao ili iondoe hicho kifungo na wawe huru. Badala yake kwa mtazamo wanafunga moyo. Mwambie mwenzako, angalia mtazamo wako. Sasa Yesu ndio akataka kuwasaidia hapo. Yesu alitaka kuwasaidia hapo. Akawaambia hivi, kama nyie ni wana wa Ibrahimu, kama ni wana wa Ibrahimu kweli kweli, kwa nini mnatafuta kuniua? Kwa nini?
Mnatafuta kuniua. Maana Ibrahimu alimtii Mungu na alifuata mambo ya Mungu. Kwa upande wa Mungu hakuna mambo ya uuaji. Yesu akasema yale aliyoyasikia kwa Baba ndio alikuwa anayasema. Lakini ninyi yale mlioyasikia kwa baba yenu ambaye sio Ibrahimu sasa, ni Ibilisi mliomuiga, mnataka kutenda jambo lake, maana yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Si unaona mtazamo wao umewapeleka wapi? Kwamba neno la Mungu haliko ndani yao. Ndio maana wamebaki na jambo la yule mwovu shetani, kwamba hebu mwambie mwenzako, kama hujajaza la Bwana ndani yako, adui ana download vya kwake. Okay. Anawekeza vya kwake, si ndio eh? Mwambie mwenzako, mpaka sasa unasemaje? Hebu Mungu atusaidie hapo. Inapokuja jambo la kweli ya Mungu, tusiruhusu mtazamo uwao wowote wa kidunia. Elimu zetu zisizuie kweli ya Mungu iingilie kati maisha yetu. Utamaduni wetu usiruhusu kutokuruhusu kweli ya Mungu kuingia katika maisha yetu. Utamaduni na kitu kingine chochote kisiruhusiwe kwa namna iwayo yoyote kuzuia kweli ya Mungu iingie ndani ya maisha yetu. Na ikizuia, tunazuia uhuru wetu. Mmoja alikuwa amezoea katika utamaduni, aliyekuwa na ugonjwa katika karibu miaka 38. Yesu anakuja, anamwambia unataka kupona? Unataka kupona? Sasa kwa utamaduni, maana utamaduni uliompeleka mahali pale ni kwamba maji yakitibuliwa, atakayeingizwa wa kwanza atapona. Ndio ulikuwa umekamata nini? Ufahamu wake. Akasema sina wa kuniweka katika nini? Yesu hajaja na hiyo ajenda ya kuwekwa kwenye maji yaliyotibuliwa. Tena inawezekana ni uongo tu, kwa sababu maji wakati mwingine kule chini, kama kaa tu vizuri, maji ya kule chini hasa maji moto, na wakati mwingine kuna wakati lazima yatoe bubbles, nini ile? Yani kitu kama mau, hiyo utanielewa vizuri. Sasa wao ndio wanafikiri imetibuliwa, kumbe ni bubbles tu zimepanda huko, wanasema malaika anashuka na ni maji moto. Alafu watu wa mashariki, ukanda wa mashariki, mpaka hata leo bado wanaamini uponyaji kwenye maji. Sasa hiyo ilikuwa ni mambo ya utamaduni na kama dini, lakini sasa alishindwa kuelewa ya kwamba mwenye ujumbe wa uponyaji ndio mponyaji mwenyewe. Anamuuliza ya kwamba unataka kupona? Sasa kwa nini wakati mwingine kuna neno linakujia ndugu yangu ambalo kwalo ndio uponyaji wako, likutoe kwenye shida yako, wewe unatoa sababu nyingine, unazuia ile kweli ingie ndani yako ili uwe huru. Nataka nikwambie ndugu yangu, usiruhusu mambo hayo yakazuia uhuru wako. Mtazamo mwingine, ngoja nikwambie, Yesu alikuwa anaendelea kucheza na hizo akili zao, atake kuwajulisha kwamba yeye ni nani. Maana moja ambayo ilikuwa inawatesa, huyu mtu ni wa namna gani? Huu nani wewe? Maana Yesu alikuwa anasema maneno magumu mazito, alafu wanashangaa wanasema wewe ni nani? Mbona huyu kama walimu wengine? Sasa Yesu akawamaliza kwa jambo moja. Akawaambia hivi, mtu akiniamini, mtu akiniamini hatapata mauti ya milele. Ukiendelea kusoma hapo, nimwambia mimi ukisoma hiyo mstari uliobakia, si ndio? Yesu akawachanganya. Yaani mtu akikuamini hatapata mauti ya milele. Wakachanganyikiwa, wakaanza kumwambia wewe ni nani? Ibrahimu na manabii ambao walikuwa wanaishika kweli ya Mungu au walikuwa wanamjua Mungu wamekufa. Wewe ni nani? Umeona? Kuna mambo Ya kidini wameyashikilia, ya kidini yasiyo na matunda. Ndio maana mchungaji wetu kiongozi Philip David akasema ya kwamba imefika wakati tuchoke na mambo ya kawaida, mambo ya kikawaida yasitushikilie, mambo ya kidini yasitushikilie. Sisi ni kanisa la Kipentekoste, ni lazima tumruhusu Roho wa Mungu atembee na afanye mambo katika kanisa lake, tusimzuie kwa dini. Maana dini itakupa kusema inakuaga hivi. Inakuaga hivi wakati Bwana anakuona jinsi ulivyobanwa na anakuja kwa njia yake ili amweze huyo adui, alafu unasema inakuaga hivi. Mtazamo wetu usitukwepeshe na kusudi la Mungu katika maisha yetu. Bwana atusaidie. Sasa Yesu akawapa kiwapasacho kujua na kuelewa, kwa sababu walimwambia jambo la ajabu kweli. Wewe tukikuangalia hata miaka 50 hujafikisha, alafu unataka kujifanya mkubwa kuliko Ibrahimu. Miaka mingapi? Na wakati huo kwa sababu ndio muda ulikuwa umeendelea, huenda basi ndio alikuwa amefikia mwaka wa 32 au 33. Kwa hiyo hata hiyo 20, yani hiyo wamemwongezea hiyo nyingine. Wanaambia hata 50 hujafikisha. Ndipo Yesu akawaambia ya kwamba kabla Ibrahimu hajakuwepo, mimi nilikuweko. Sasa ndio anapotaka kuambia yeye sio wa kawaida. Msinilinganishe na wanadamu, msinilinganishe na manabii, msinilinganishe na mitume. Mimi ndio yote katika vyote. Uweza una mimi, nguvu zina mimi, mamlaka yana mimi. Huo ndio ufahamu Yesu anataka. Na hiyo ndio siri ya kuwa mwanafunzi kweli kweli. Tuwajibike kuwa wanafunzi kweli kweli, ili tukifika mahali ambapo tunataka kuliamini neno la Mungu, ufahamu wetu unakuwa hivi. Kuna neno ambalo umelisoma hapa la kuandikwa na ni neno la Mungu, lakini akili yako inasema hivi, hilo neno ni Mungu mwenyewe, hilo neno linaishi, maana Yesu ninayemsema yu hai milele na milele na milele. Kwa hiyo unaona lile neno ni kama kwa sababu unajua Mungu ni wa ajabu, Mungu ni roho, si ndio? Mungu ni roho. Ili sisi tuelewelewe, kuna mambo mengine anayaweka ili yasituchanganye sana. Kwa hiyo neno lake lililoandikwa logos liko hapa, sawa eh? Lakini yeye ndio neno linaloishi, si ndio eh? Ili sasa hao wote mkiwa mna vitabu vyenu vya aina yoyote ile, ifike mahali mjue ya kwamba pamoja na vitabu vingine vyovyote, hii sio kitabu kama chenu, maana yeye ndio neno. Yesu alikufa, amefufuka, yu hai. Ni neno. Yesu ni neno linaloishi. Mwambie mwenzako, Yesu ni neno linaloishi. Na hili neno Mungu aliliweka hapa ajifunue, ajieleze yeye ni nani, si ndio eh? Kwa hiyo inatusaidia kumjua Mungu ni nani. Lakini ashukuriwe Mungu, kupitia maneno haya yote yalikuwa yanamwelekeza Yesu. Sasa Yesu amekuja, sasa tunashikamana na neno ambaye ndio Yesu mwenyewe. Yeye ukimwamini unakuwa huru na unakuwa huru kweli kweli. Kwa nini kuteseka? Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni ifike mahali sasa tunamwelewa Yesu kwa namna isiyo ya kawaida. Ni zaidi ya jinsi tunavyofikiri. Yesu ni Mungu. Maana mwisho wa siku akamalizia na kusema mimi niko. Mimi niko. Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 na kuendelea pale, alipokuwa anajijulisha kwa Musa akasema mimi niko. Sasa kwa uelewa huo, kwa ufahamu huo, ndio unaotupa sasa sisi kutoka kwenye mambo yote ambayo yanaweza yakatukabili na tukayaona ni mzigo, tukaona ni shida, tukaona ni taabu. Kwa sababu hii moja, kwa sababu yeye amesema mimi niko, maana yake ni kwamba yeye ni Mungu, na kama yeye ni Mungu anaweza mambo yote. Kama yeye ni Mungu anajua mambo yote. Kama yeye ni Mungu Yuko mahali pote. Na kama yeye ni Mungu, yeye ni wa milele. Kwani hawajapita viongozi mbalimbali na wakubwa wafalme na nini? Si wamepita? Lakini Mungu wetu hapiti, hajapita na wala hatapita. Yeye ni wa milele. Sasa kweli yake imethibitishwa. Hakuna kweli nyingine zaidi ya kweli ya Mungu. Yeye neno lake ndilo la mwisho lenye nguvu na uweza wa kugawanya nafsi na roho na mifupa na kuyajua mawazo. Kwa hiyo kama kuna watu wako mahali fulani wanakuwazia yaliyo mabaya, wewe uliyeishika neno ukafanyika neno na unalitii neno, neno hilo litakuambia watu wako kule wakikutendea mabaya, sema neno hilo, neno litafika na kusababisha kuwasambaratisha isivyo kawaida. Maana utasema ya kwamba hakuna silaha itakayoinuka juu yangu ikafanikiwa, hata wajipange, hata wajikusanye, yuko mwenye uweza akiingilia kati, anasambaratisha, anaondosha, anabomosha. Huyo ndiyo Yesu tunamwamini. Kwa ufahamu huo utakimbilia kwa mtu? Utakimbilia kwa mtu? Mungu atusaidie tuwe wanafunzi kweli kweli, tushike neno, tufanane na neno. Sasa nimalizie kwa kusema hivi, wakati mwingine matendo yako na maneno yako yatakutambulisha wewe ni nani, hata kama unadai wewe ni nani. Na hapo ndipo penye mtego mpendwa. Na hapo naomba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie sote tuelewe hapo. Maana katika mahali niliposoma pana maelezo ya kuonyesha hili. Wayahudi wanasema wao hawajatawaliwa na mtu yoyote. Angalia uongo wa shetani, walivyoingiziwa uongo na shetani. Wanasema hawajatawaliwa na mtu awaye yoyote. Wewe unayesoma Biblia niambie, hawajaenda utumwani Babeli? Hawajatawaliwa na wa Syria? Hawajatawaliwa na Wamisri? Na wakati Yesu anaongea wako chini ya utawala wa Warumi. Lakini anasemaje? Hatujawahi. Sijui tunaelewa hapa. Mungu atusaidie tuelewe wote. Yaani hiyo wanakopesha kutolewa katika dhiki yao na shida yao kwa sababu ya madai yao ambayo si ya kweli, ni ya uongo. Kama ni kisiasa wametawaliwa. Lakini Yesu kwa kuwasaidia, na hili ndilo la msingi nataka tulikazie sasa wakati huu, ni hili kwamba Yesu alitaka kuwasaidia zaidi ya hapo. Maana Yesu kama ingekuwa ni majibizano ya kikawaida, maana yeye mtazamo wake si hapa chini, angeanza kuwaambia mbona Babeli, mbona hivi na hivi, sasa sijui angekimbilia wapi. Lakini Yesu akawaambia mimi nimeshuka kutoka kule, sikuja hapa chini bure. Nimekuja kushughulikia kiini cha matatizo yote pamoja na nyie kutawaliwa na hao watu. Maana sio mpango wa Mungu mwanadamu awaye yote kumtawala mwanadamu mwingine. Ni mpango wa Mungu mwanadamu, kila mwanadamu kutawala mambo. Hamna mtu amenielewa hapa. Hamna mtu amenielewa. Sio mpango wa Mungu mwanadamu kama mimi, mwanadamu yoyote kumtawala awaye yoyote, isipokuwa mwanadamu ameumbwa atawale mazingira na vitu vingine vyovyote. Kila mwanadamu anatakiwa awe ni mtawala. Kwani Mungu alipowabarikia kusema mtiishe kila kitu, maana yake ni nini? Mtawale, si ndio? Huo ndio mpango wa Mungu. Lakini kuna kilichosababisha ikageuza hayo mambo na watu wakaanza kutawaliwa. Kilichogeuza ni nini? Ni nini? Ni nini? Jipigie makofi wewe mwanafunzi mzuri. Sasa Yesu ndio akaja kusema ya kwamba nimekuja kushughulikia ili uwe uhuru kweli kweli, ni uhuru wa kiroho. Na ili upate uhuru wa kiroho ni lazima dhambi ishughulikiwe. Ndio maana mwanaume wa wanaume alishuka hapa duniani akakubali kuangikwa msalabani ili kupitia damu yake watu wapate msamaha wa dhambi, na akadhihirisha ya kwamba yeye ndiye. Maana baada ya kufa alishuka chini.
Alishuka chini, alishuka chini, akamtafuta yule aliyeangushwa, yule mwenye funguo za kuzimu. Na nataka nikwambie, kwa kuwa neno linasema ya kwamba atateswa na siku ya tatu atafufuka. Ilipofika wakati akamwambia, lete funguo, lete funguo. Huna mamlaka ya kutaka kuua unavyotaka. Huna mamlaka ya kuua unavyotaka. Leta ufunguo. Mwanaume wa wanaume aliibuka siku ya tatu akiwa mshindi. Na kwa kupitia hapo akainuliwa juu sana kuliko majina yote. Akapewa mamlaka, akatawazwa na vitu vyote vikatishwa chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wanafunzi wake, wanafunzi ambao ni wanafunzi kweli kweli. Ndio maana ukiwa mwanafunzi kweli kweli, sasa una uwezo wa kutisha kila kitu chini ya miguu yako. Kwa hiyo Yesu akawaambia, atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Sasa hawakujijua kama wana dhambi. Yesu ndo akawaambia hivi, ili mjue at least iwasaidie tu kidogo. Wakasema shetani ni muuaji na nyinyi mnataka kuniua. Kwa hiyo nyinyi ni fungu la nani? Alafu mmedanganya. Shetani ni baba wa nini jamani? Wanajiona wako huru na wakati hawako. Kwa hiyo kilichowapasa ni kuruhusu watubu, wamwamini Yesu, wageuke. Maana Yesu alikuja na ujumbe wa mabadiliko. Ili wao wabadilike na yatokee yaliyo makusudi na mapenzi ya Mungu. Wapendwa, naona niishie hapa. Kweli naona niishie hapa, lakini naishia kwa sababu moja njema. Natamani siku ya leo mtu mmoja akapate kuamini ya kwamba Yesu alikuja na ujumbe wa mabadiliko. Na kusudi la Mungu ni kwamba sisi tubadilike na tuwabadilishe wengine. Na itatokea hayo mabadiliko wakati tumemwamini Yesu mzima mzima. Neno lake na yeye. Kama neno linatuonya, kwa sababu neno la Mungu li hai. Neno la Mungu linafaa kwa mafundisho. Neno la Mungu linafaa kwa maelekezo. Neno la Mungu linafaa kwa maonyo. Neno la Mungu linafaa kwa kututia moyo ili tukamilishe tuweze kuitenda kazi njema. Sasa kuna wakati maneno ya Mungu yanatuambia tusamehe ili na sisi tusamehewe. Sasa kuna muujiza huwezi kutokea kwa sababu tu hujafanyaje. Kuna jambo linaweza ili litokee, neno la Mungu linataka uombe, lakini hauombi. Usifikiri jambo linaweza likatokea. Sasa maana yake ni nini? Tukitaka kuwa watu wa mabadiliko, ni watu ambao tunatamani sasa kujitoa, kuwajibika katika kujifunza kweli ya Mungu, kuiamini kweli ya Mungu, kuitii neno la Mungu na kusababisha mambo yanatokea. Na tunakataa kabisa mitazamo ya iwayo yoyote isiruhusiwe kutukataza kuruhusu neno la Mungu lifanye kazi. Mara ngapi tunapishana na neno la Mungu? Sio kwa kusikiliza, katika kutenda. Katika kufanyaje? Unakumbuka wale wanafunzi wawili eh? Na ni watoto wawili wa yule baba. Mmoja akasema, baba mimi nitaenda. Baba mimi nitafanyaje? Alafu yule mwingine akasema, baba mimi siendi. Baadaye alivyofikiri ni kama vile akatubu, alafu akafanyaje? Mtoto mzuri ni upi? Kwa hiyo usipolitendea neno la Mungu kazi, hautakuwa mwanafunzi kweli kweli. Sasa unategemea uhuru utoke wapi? Na hakuna mwingine anaweza kuachilia uhuru isipokuwa Yesu. Ikiwa neno lake umelipuuza. Sasa nikwambie cha ajabu, wale ndugu badala ya kupokea mambo mazito wakamwambia Yesu, kwanza wewe ni Msamaria. Wakamwambia wewe kwanza una pepo. Alafu pia wakamwambia wewe hauna akili nzuri. Hayo yote hayampi mtu sifa kuyasema maneno ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa anamdharau Yesu. Lakini Yesu akamwambia, mimi namheshimu baba yangu, lakini ninyi mnanikosea heshima kwa hayo mambo yote. Lakini Yesu akasonga mbele kulikamilisha lile ambalo alilotaka. Maana aliwaambia hivi, mtakaponiinua mtajua mimi ni nani. Na hayo maneno yalikuwa yanatoka kwa nani? Lakini ndivyo ilivyo. Mwanaume wa wanaume Alivyoinuliwa manake alivyokufa, amefufuka hajafufuka? Amepewa mamlaka na madaraka au hajapewa? Sasa kwa wanafunzi wake anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni. Maana yake na sisi tukawabadilishe na wengine. Ndio natamani saa hii na wakati huu mtu mmoja anaweza akarejea moyoni mwake akasema hiki kinanizuia muujiza wangu. Leo nairuhusu kweli, maana kweli inaniambia hili sio sawa. Kwa hiyo inanipasa nimwamini Yesu, nitubu, nikubaliane na Yesu. Na kuna mambo mazuri yanatokea ya kwamba baada ya kukubali, unatubu, unarejeshwa, unafurahishwa, alafu unawabadilisha wengine. Naomba simama kwa miguu yako. Haleluya. Randa rabo koshekete kerema santa. Nachotamani ni ili tu Mungu Roho Mtakatifu afanye kama yeye. Maana ninashawishika kujua ya kwamba karibu wote tunatamani kuwa huru kama neno la Bwana linavyotaka. Nami ni maombi yangu kwamba sote tutamani kuona ya kwamba tunafanyika wanafunzi kweli kweli. Na hiyo tuchukue kama wajibu ambao upende mwenyewe, ujitoe mwenyewe, usilazimishwe. Nataka nikwambie kuna maeneo mbalimbali yatapelekea mageuzi na mabadiliko. Na mwisho wa siku utajikuta uko huru kweli kweli. Hebu ingia ndani ya moyo wako wakati namalizia kwa kusema maneno haya. Ni mpango wa Mungu ya kwamba sisi tuwe huru kweli kweli katika maeneo mbalimbali. Ni kwa vile sijasema au sikupata muda katika kusema hili, mara nyingi ninapokuwa katika ikitokea kuna mtu anakuja ofisini kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya matatizo au kwa jambo fulani, wakati mwingine watu wanadiriki kwa kuonyesha jambo hilo ni kubwa, yani anavyosema, yani wewe tu hujui. Lakini kwa kuelewa neno la Mungu kwa hiyo sehemu ndogo naifahamu, na ufahamu wangu unaniambia hivi, hakuna tatizo au jambo ambalo ni zito zaidi ya ukuu na nguvu na uweza na mamlaka ya Mungu wangu. Na nikiongea naye nakuta kwamba kuna mahali tu kwamba akitubu mambo yanaisha. Na ni kweli unashangaa, akitubu tu mambo yanafanyaje? Yanaisha. Unajua ni nini kinachotendeka hapo? Ameiruhusu ile kweli, akaikubali ile kweli, ikavunja kila mtazamo usio sawa sawa, na ile kweli ikazaa matunda. Sasa sijui wewe wakati mwingine, kumbuka hapa Yesu alikuwa anaongea na walioamini. Labda kabla tujaingia kwa sisi tunaoamini, niseme na wewe ambaye bado hujaamini kabisa, ili haya mambo ya kuwa huru yatokee, hatua ya kwanza ni kuamini. Wakati tumeinamisha vichwa vyetu na kutafakari zaidi, kama unafahamu hujampa Yesu Kristo maisha yako, hujamwamini Yesu, ile hatua ya kwanza kabisa, hebu inua mkono wako mahali ulipo, twende tukaombe na tuweze kuona Mungu anahusika na maisha yako. Inua mkono wako, usiogope. Kama upo, iwe ndani au iwe nje. Nisaidieni kama kuna mtu unamuona huko. Kama hakuna, naomba tuingie kwenye hatua ya pili. Tukiwa hapo hapo, hebu angalia, chunguza na kuangalia ikiwa kuna jambo Roho wa Bwana amesema na wewe ambalo ukiruhusu kweli ya Mungu ihusike, litakuletea mabadiliko, litakuletea mapinduzi. Hebu fanya uamuzi na utaenda mbele zaidi, kila mmoja ya kwamba tumuombe Mungu atusaidie tuwe wanafunzi kweli kweli. Hebu wakati uinua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana ahusike na jambo ambalo linainuka juu ya uwezo wako, maana tunapaswa kuyatawala mambo kwa kuona uwezo na tumaini katika Bwana na wala si vinginevyo. Haleluya. Haleluya.
Na kama kuna kweli yoyote ambayo unaifahamu inaweza kuitamka na kuamini katika hiyo kweli ndio Yesu mwenyewe, na ya kwamba huwezi kuendelea kuwa hivyo ulivyo, kwa sababu hiyo kweli umeikubali na iko moyoni mwako, ikutoe katika hilo jambo, ikutoe katika hiyo shida. Natamani kuona ya kwamba kwa neema ya Mungu kuna mtu anatoka kwenye jambo ambalo limekuwa kwa wakati mwingi likiwa kikwazo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako kwa huruma na rehema zako, tukikusia kwamba utusaidie kuwa wanafunzi kweli kweli, tukitubu pale ambapo hatujaliishi neno lako ipasavyo, kwa namna na njia yoyote ambapo tumeruhusu mitazamo ikasababisha uweza wako na nguvu zako usitoe matokeo ya kile tunachokihitaji. Lakini leo, e Bwana, sikiliza mioyo ya watoto wako. Ikiwa kuna anayetubu, naomba rehema zako juu yake sasa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, naomba rehema yako sasa, na uweza wako ushuke juu yake na nguvu zako zitende muujiza katika jina la Yesu Kristo. Na kwa kuwa Bwana Yesu tumetambua ya kwamba wewe ndio neno linaloishi, na kwa hilo neno mtoto wako anapolikiri ya kuwa ni kweli yako, naomba likapite ndani yake, likalete muujiza, likapenye ndani yake, likalete muujiza, ikiwa ni uponyaji. Bwana, achilia uponyaji katika jina la Yesu. Achilia uponyaji, kwa kupigwa kwako tumepona. Rimororobosheketekeremasantarabasaika. Bwana, achilia uzima, achilia uweza wako, mpe uhuru ndugu huyo kuweza kuishi kama unavyotaka, maana uhuru ambao Bwana ni wa kwanza ni ule uhuru wa kiroho ambao kupitia kusamehewa tunaweza kuwa na mawasiliano na wewe, na Roho wako anaweza kutembea katikati yetu. Asante Mungu kwa uweza wako. Naomba uponyaji, naomba kibali, naomba baraka, naomba nguvu zako, naomba uweza wako umuondoe yeyote katika jambo lolote ambalo ni tatizo katika maisha yake. Mpe nguvu ya kulitawala hilo jambo kwa uweza wako. Achilia Roho wako apate kuweka jambo lililo kusudi lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sijui ni nini, lakini nashawishika kuna jambo natamani Mungu akusaidie. Kuna jambo ambalo moyoni unashawishika kuona ya kwamba hili nahitaji maombi ya zaidi. Naomba kama una jambo ambalo linakubana lakini nashawishika zaidi ni upande wa ugonjwa, naomba uje mara moja mahali hapa, kuna uponyaji wako. Naomba watumishi wa Mungu tuje mara moja hapa. Kuna watu ambao Mungu amekusudia kuwaponya. Naomba iwe haraka kidogo. Ikiwa ni wewe ndio unahitaji uponyaji, naomba inua mikono yako juu. Haleluya. Karabo shintere basaka robo shintara basaika. Kwa kuwa tumeshaelekezana, ni neno la Kristo kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na yeye mwenyewe yu hai kuliangalia hilo neno lake. Kikubwa, hebu muamini Yesu kukuponya sasa, ya kwamba huo ugonjwa unaondoka kwa jina la Yesu. Uweza wa nguvu za Mungu unashuka juu yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunautangazia ugonjwa wao wote ulio juu yako, katika maisha yako, katika ufahamu wako, katika akili yako. Rinda rabako sheke karamashanda rabakoro bosika. Tunatamka uhuru mbali na ugonjwa huo. Natamka uhuru mbali na huo ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru katika jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwa Yesu tunatamka na kutangaza uzima, tunatamka na kutangaza uponyaji, tunatamka na kutangaza uzima, tunatamka na kutangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Iwe kwako na kuzidi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, watetee watoto wako, maana ulimwaga damu yako, kwa kupigwa kwako uzima umetokea. Na sasa natamka uzima, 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 uzima kwa kila awaye yote aliyoko mahali hapa katika jina la Yesu. Ugonjwa wa aina yoyote, tunakuja na jina la Yesu lipitalo kila jina, tukiushusha na kuondoa ugonjwa. Uachie watoto wa Mungu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Waachie kwa jina la Yesu. Waachie kwa jina la Yesu.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako nipone.
Kiri maneno hayo kwa ushindi.
Wewe ni Bwana
Mungu amelituma neno lake kutuponya mchana wa leo.
ponyaji, wewe ni Bwana
Haleluya. Wewe ni Bwana
uniponyaye, wewe ni Bwana
uniponyaye, wewe ni Bwana
ponyaji,
ponyaji,
tuma neno
ulituma neno lako nipone.
lako nipone. Wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana
ponyaji,
ponyaji,
wewe ni Bwana
wewe ni Bwana
uniponyaye,
uniponyaye,
wewe ni Bwana
wewe ni Bwana
ponyaji,
ponyaji,
ituma neno
ulituma neno lako nipone.
lako nipone. Wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana
ponyaji,
ponyaji. Zaburi ya 107 mstari wa 20 anasema, ulituma neno lake lipate kutuponya kutoka kwenye kila maangamizo. Kwa neno hilo la Bwana, Mungu aachilie uponyaji maeneo yote ya maisha yetu mchana wa leo. Kila aina ya maangamizo katikati ya watoto wake yamezwe na nguvu za uzima wa neno la Bwana. Kila aina ya mkandamizo na mateso ya namna yoyote ile, kwa neno hili la Bwana ambalo limetumwa katika madhabahu hii mchana wa leo, likuweke huru, uwe huru kweli kweli. Shangilie Bwana kwa uhuru kweli kweli, kwa uzima halisi, kwa uponyaji, kwa kufunguliwa, kwa kushinda kila aina ya maangamizo katika jina la Bwana Yesu. Amen. Amen. Nalifurahia neno la Bwana. Karibu uketi, mtakatifu wa Bwana. Neno hilo la Bwana ni roho tena ni uzima. Amini kabisa, unapoondoka kurudi pale ulipotoka, huendi kama ulivyokuwa. Kwa neno la Bwana unaenda ukiwa mtu tofauti. Asante sana baba mchungaji, Mungu akubariki sana kwa neno zuri. Katika neno hili zuri tunataka tuje mbele za Bwana kwa dhabihu zetu na sadaka zetu za kumshukuru Mungu. Jamani, Mungu ametutunza wiki nzima, tumekuwa na ushindi, tumekuwa na uhai, tuna afya njema, tumependeza kwenye nyumba ya Bwana, tuko vizuri. Karibuni watumishi wa Mungu Calvary Choir, mumsifu Bwana, na si tuje mbele za Mungu wetu kama watu waliobarikiwa kumwambia Mungu asante kwa mibaraka, kwa neema, kwa utele na kwa uzuri. Haleluya. Hata ukiangalia waimbaji, si unaona Bwana ametenda jambo, sio jamani? Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya waimbaji hawa.
Wanaonekana kweli Bwana amewatendea jambo, na sisi tumetendewa pia. Pia hii ni fursa nzuri kama una ile nadhiri yako kwa ajili ya umisheni. Wiki ijayo tena CMF anakwenda Salare na kazi inaendelea Lushoto mchana wa leo. Naona kazi hizo zinaendelea. Kwa hiyo kama una ile nadhiri yako ya umisheni, wahudumu wana bahasha kila mahali. Chukua bahasha, punguza hata kama ni kidogo, hata kama ni buku tu, iweke ndani, itafanya kitu. Haleluya! Si hakuna Msimbazi bila buku eti jamani. Kwa hiyo iweke na hiyo, itafanya kitu. Pia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, unaona miti imeanza kukatwa, kwa hiyo mambo yanaenda vizuri, miundombinu inaendelea kuboreshwa. Una nadhiri kidogo, weka kwenye bahasha ya ujenzi, leta mbele za Bwana. Kwaya, msifuni Mungu wakati tunakuja mbele za Bwana kwa sadaka zetu. Karibuni wachungaji kwenye nafasi, naomba mpaka kule nje watumishi wa Mungu, Pastor Katambala na wengine tuongezeke ili kazi iende.
Oh. Bwana, umekuwa makao yangu na uaminifu wako umekuwepo vizazi tangu vizazi, na niko hapa kuimba wema wako, maana unanilinda na kunitunza. Hey, come on choir, sitachoka.
Sitachoka kuimba wema wako, maana wanilinda na kunitunza.
Asubuhi
Asubuhi, mchana na jioni, wema wako nauona.
nauona, sitachoka,
Sitachoka kuimba wema wako, maana wanilinda na kunitunza.
maana wanilinda. Oh, asubuhi, mchana na jioni, wema wako nauona.
Asubuhi, mchana na jioni, wema wako nauona.
Come on, one more time. Sitachoka kuimba,
Sitachoka kuimba wema wako, maana wanilinda na kunitunza.
maana unanilinda. Oh, oh, oh. Asubuhi, mchana na jioni, wema wako nauona.
Asubuhi, mchana na jioni, wema wako nauona.
Yeah. Asubuhi unakuwa mwema, mchana wote ninauona wema wako, na jioni Bwana umekuwa mwema. Kwenye majaribu Yesu, nimeuona mkono wako Bwana. Oh, oh, oh. Marafiki zangu walinikimbia, ndugu na jamaa walinitenga, wazazi nao kweli walishindwa nisaidia, ukaja Yesu kunikomboa. Wewe rafiki wa karibu yangu, ukanifuta machozi yangu. Wewe ni Mungu wa miungu kweli. Oh, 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 sitachoka wema wako, maana unanilinda. Oh, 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 oh. Asubuhi, mchana na jioni, wema wako nauona. Oh, oh. Sitachoka kuimba wema wako Bwana, maana unanilinda. Oh, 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 oh. Asubuhi, mchana na jioni, wema wako nauona. Kweli niende Tumaini langu, tumaini langu Bwana yo, tumaini langu ila wewe Bwana, sijaona, sitamwona, sioni, sioni mwingine ila wewe Bwana. Kweli niende kwa nani kweli? Kwako kuna, nikimbilie wapi? Palipo na tumaini, niende kwa nani? Kwako Bwana Yesu, nikimbilie wapi? Palipo na tumaini, sioni mwingine ila wewe Bwana, tumaini langu, tumaini langu Bwana, tumaini langu ila wewe Bwana, tumaini langu, tumaini langu, sioni mwingine kweli wewe Bwana, tumaini langu.
Ninasema neno lako ni taa ya miguu yangu, tena ni mwangaza wa njia zangu. Ninasema neno lako ni taa ya miguu yangu, tena ni mwangaza wa njia zangu. Ninasema neno lako ni taa ya miguu yangu, tena ni mwangaza wa njia zangu.
Nifundishe
Nifundishe zaidi
kwa neno lako, nijue zaidi, nikujue wewe. Nifundishe zaidi, oh, kwa neno lako, nijue zaidi, nikujue wewe. Nifundishe zaidi kwa neno lako, nijue zaidi, nikujue wewe. Nitasema neno lako ni taa ya miguu yangu,
tena ni mwangaza wa njia zangu.
Nitasema neno lako ni taa ya miguu yangu, tena ni mwangaza wa njia zangu. Nifundishe zaidi kwa neno lako, nijue zaidi, nikujue wewe. Nifundishe zaidi kwa neno lako, nijue zaidi, nikujue wewe Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Aha. Kalvari kwaya munachezaga wapi? Waimbaji munachezaga wapi? Waimbaji munachezaga wapi? Kalvari kwaya mwachezaga wapi? Na washirika munachezaga wapi? Cheza kwa Yesu lolo, cheza kwa Yesu, cheza kwa nani yo?
Cheza kwa Yesu, Cheza kwa Yesu.
Cheza kwa Yesu lolo, Tucheza kwa nani yo?
Cheza kwa Yesu.
Tucheza kwa Yesu, Tucheza kwa nani lolo?
Cheza kwa Yesu.
Tucheza kwa Yesu, tucheza kwa nani yo? Tucheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu lolo, tucheza kwa Yesu yo. Waimbaji mwachezaga wapi? Kalvari kwaya munachezaga wapi? Kalvari mwachezaga wapi? Wazee wa kanisa wachezaga wapi? Tuwacheza kwa Yesu lo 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 lo. Cheza kwa Yesu, cheza kwa nani yo? Tucheza kwa Yesu lo lo. Tucheza kwa nani yo?